Na nadhani ni makosa sana, sababu hii mpira ni yetu sote, kuegemea pande moja, na tuko na League and Competition Committee ambayo inaegemea pande moja na inahakikisha kwamba hiyo pande ndio inapewa kila kitu, na hiyo ni kuua mpira. Sisi tumejaribu kama AFC Leopards, tumeleta fans, tunajaribu kucheza mpira tufikie ile standard ile inatakikana, tuinue mpira yetu sote, lakini tuko na watu katika hii federation, na more so I will mention Leagues and Competition Committee led by one Michael Majua. Wale tulikutana naye, yeye alikuja hapa hakujua nimekaa pale, akaambia katibu mkuu FC imeabandon game na hiyo game tutapatia polisi. Nikasimama, nilikuwa naongea na Sally Bolo, nikasimama nikamuuliza wachezaji wangu wako kwa kiwanja, tumeabandon aje game? So sisi tumekuja kucheza leo just for formality, tumalize hiyo fixture. Umeona game, sababu walikuwa na nia mbaya na sisi, walitaka kutususpend 3 years tusicheze hii tournament the next 3 years. Ingekuwa unfair kwangu kwa official wale wengine watakuja baada ya muhula wangu wapate tuko na ban ya miaka 3. Number one. Number two, imeingizwa siasa mingi sana, siasa ya kura, siasa ya nini. So tukasema ni muhimu timu ikuje, hata kama tutakuwa wachezaji wa saba, wacha tukuje tuone hiyo fixture tumalize. Na lakini ni huzuni kubwa sana kwa mpira yetu ya Kenya. Kama sisi AFC ndo tumeweza kurudisha mafans kwa mpira. Mpira hii itakuwa na ladha kama tunapendelea timu zingine na zingine tunajaribu kuhakikisha kwamba zi exist. Tulikuwa na Nakuru Police. What happened to it? It died natural death. AFC bado iko. Tumekuwa na hizi timu mingi za institutions za nini. You can't start favoring other teams to kill others na unadhania unatengeneza mpira. We are very disappointed and we just ask them, our leagues and competition committee, there have been appeals people have made against certain teams, the way matches have been refereed, officiated kwa hizi viwanja, na hizo ndo zina change destiny ya mpira yetu. Unapata timu itashinda kwa sababu kuna mkono fulani unatumika kuhakikisha nashinda. Look at some matches. I can highlight the worst things that have happened in our football. Check City Stars playing one of the leading teams. Uniambie if that was fair officiating. City Stars, a small team from the estate. Kama referee anakuja ana decide result ya hiyo team, sababu tunajaribu kubeba wababe wengine. It is killing.
And of course, Chair, kuna option ya mmecheza under protest. Are you guys going to take any action, tuseme kwenda kwa SDT, talk about this matter, or it will just roll this way, finish the season and then plan next season?
It will be a waste of time. Even playing here, we refused. We wrote to the federation. Tukaambia federation, this ground is not standard to host a match of FC caliber. We are the team with the biggest following. We cannot play here. But sasa wao walianza kufanya ile, they want us not to come and honor the match. Because look, when fans, how do you come with your wife, with your child to stand there watching football? It's like you're on top of a tree. How? We told these guys, take this match either to Dandora, but beef up security because we know there are people who want to take advantage of that match, or take it to Ulinzi. If you can't find Ulinzi, take it to Kisumu. Tukaambiwa team zingine cannot afford going there. We didn't want our match to be tied together with KCB and Sharks. Tuliwaambia sisi kama AFC Leopards na Police, why don't we go and play in Mamboleo, Kisumu, where crowds can be controlled, there is a good playing surface, these are two great teams, then mwenye atashinda, may the best team win. They accepted, said we shall play in Kisumu, last minute changed and brought it back to Nairobi.
And that puts you guys in also in a very precarious position. Third and fourth place playoff, Leopards has to honor. The fans might be loud. I don't know the decision by the federation. And of course, pia mambo ya ground itatokea. What would you wish to happen on that match day?
It is their show, they're running their show. We as AFC Leopards, we shall bring our team wherever they'll want us to play. If they want us to play in somebody's sitting room, we shall take the team in that person's sitting room, because it seems That is the cue they have, and we will follow it. But it is very unfortunate. Football is sweet with fans. I wonder when people are trying to push clubs which cannot even raise 10 fans simply because we know what is happening behind the scenes, and then we come to matches which have been predetermined. Let them tell us where they want us to play.